Vijana oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, pamoja na viongozi wote mlioko meza kuu. Mheshimiwa Rais, wakati tunaingia kwenye uwanja huu, ziko jumbe mbili ambazo zinaonekana bayana. Ujumbe wa kwanza uko kwenye bango lililo nyuma yako, umeandikwa kwamba vijana ni nguvu ya taifa, tuitumie fursa. Jambo la pili, nimeona bango jingine limeandikwa vijana tusiachwe. Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda, ningependa tu kuhakikishia kwamba vijana wa Tanzania na walioko hapa na wale wanaotutazama huko majumbani, kwa kiwango kikubwa wao ndo wanaoshiriki kwenye shughuli za uchumi wa madini hapa nchini. Umetuelekeza na juzi wakati unafungua refinery ulieleza ukanda huu wa ziwa una utajiri mkubwa, kazi kwao kuchangamkia utajiri huo. Nataka niwahakikishie Mheshimiwa Rais, katika kazi zinazofanywa za uchimbaji madini, vijana wa umri wa ujana ndio wanaozalisha sana kuliko kundi lolote katika demografi yetu. Katika migodi yote mikubwa hapa nchini, ajira zote zilizopo 76% ni vijana. Hawa ndio wanaozalisha na hawa ndio wanaofanya kazi ya kuchimba, kuuza na kuprocess madini. Mheshimiwa Rais, kazi kubwa ya sekta ya madini ili kuhakikisha ajira hizo zinaweza kubaki hapa nchini, kwanza ni kuhakikisha kwamba uongezaji thamani madini unabaki hapa. Tumekuwa nchi ambayo tunatoa rasilimali za bidhaa kama malighafi ya viwanda vya wenzetu. Wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais umetuelekeza malighafi zote hizi viwanda hivi viweze kujengwa hapa nchini. Ukienda kwenye dhahabu leo, nafurahi kusema kwamba mitambo mikubwa ya kuchenjua dhahabu inajengwa hapa nchini, lakini mitambo mikubwa ya kusafisha dhahabu inajengwa hapa nchini. Ukienda kwenye ukataji wa mawe, toka mwaka 2015 nchi nzima tulikuwa na viwanda vya kukata mawe visivyofika 100. Nafurahi kusema leo tuna viwanda 417. Viwanda 417 vyote hivi vimeajiri vijana. Nataka niwahakikishie Mheshimiwa Rais, tutaendelea kupokea maelekezo yako, tutaendelea kufanyia kazi maelekezo yako, na kwa sababu Mheshimiwa Rais, ili uchumi wakati tuendelee kubaki nao, lazima kundi kubwa hili libaki kwenye uzalishaji. Mimi kama waziri wa madini na wenzangu wote wizarani tutawapatia fursa vijana za kuchimba, kufanya biashara na kuongeza thamani madini ili uchumi wetu uweze kukua. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, asanteni sana.